Nyingine kutoka mkoani Dodoma ambapo waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amesema mradi wa njia ya umeme ya msongo mkubwa utakuwa chanzo kikuu cha Tanzania kuuza umeme kwa nchi jirani mara utakapokamilika. Profesa Muhongo ametoa kauli hiyo wakati akikagua njia hiyo mpya inayosafirisha umeme kutoka mkoani Iringa hadi katika mikoa ya kanda ya Ziwa umbali wa kilomita 670 na baadaye kuelekezwa hadi katika maeneo ya mipakani. Mwandishi wetu Idi Maalim kutoka Dodoma na ripoti zaidi.
Kuelekea uchumi wa viwanda, ambapo kwa mujibu wa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, umeme ndio nyenzo kuu ya kufanikisha hilo. Hapa anaeleza namna nchi itakavyonufaika kwa uhakika wa nishati hiyo.
Taifa lolote duniani zuri lenye viwanda, lenye kilimo cha kisasa, ni lazima liwe na umeme wa uhakika. Na umeme wa uhakika sio lazima utoke nchini kwako tu. Ni lazima wewe uweze kuuza umeme na uweze kununua umeme. Kwa mfano, hamna sababu ya sisi mtu anakuja anaweka jenereta ya mafuta anatuuzia umeme wa bei kubwa, tunaacha umeme wa bei ndogo wa Ethiopia au tunaacha umeme wa bei ndogo wa Zambia. Ndio maana hii njia unayoikagua hii itatokea kwenye mpaka wa Tanzania na Zambia mpaka kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo sisi tutakuwa na umeme mwingi, na sisi ndio tunataka tuongoze eneo hili la Afrika kuwa na umeme mwingi. Tutauza, na kwa bahati mbaya ukipungua tutaununua wa bei nafuu.
Mratibu wa mradi huo James Khalid amesema kuwa zaidi ya shilingi bilioni 23 zimetumika kulipa fidia kwa wote waliopitiwa na mradi, na hivyo kuwa moja ya miradi inayoendeshwa bila ya kuwa na malalamiko kutoka kwa wananchi.
Serikali ya Tanzania kupitia Wizara yake ya Nishati na Madini inafadhili masuala yote yanayohusu ulipaji wa fidia na gharama za ulipaji fidia. Mpaka sasa hivi serikali imekwisha lipa bilioni 23 za Kitanzania. Kwa hiyo eneo lote mnaoliona hapa kilomita hizo 670 serikali imekwisha lipa fidia zenye gharama za bilioni 100 hizo nilizosema ni kama milioni 18.18 US dollars. Serikali ya Tanzania imefadhili pale. Kwa kifupi, hiyo ni gharama za mradi. Kwa hiyo ni jumla za pesa za Kimarekani milioni 450 kwa upande wa pesa za kigeni, na pesa za ndani ambazo serikali imetoa ni bilioni 23 kama nilivyosema.
Aidha, mratibu huyo amesema kuwa mradi wa njia ya msongo wa umeme mkubwa wa Backbone unatarajiwa kukamilika katikati ya mwezi Oktoba mwaka huu na hivyo kufungua ukurasa mpya usio na mgao wa umeme. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.